Ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba. Ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba. Ufunuo wa damu ya Yesu. Hata tujifunze. Naenda kwenye sifa, tutamalizia kipindi cha pili. Ujumbe huu ni wa muhimu sana ili uelewe, upate ufunuo. Ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba. Yale maeneo saba ambapo damu ya Yesu imwagika. Kumbuka tunaenda kwenye wiki la Pasaka. Amen. Ili ujue sio sherehe. Kama ni sherehe ni kutoka na kula kuku sio na nini, hapana. Ujue nini kilitendeka pale msalabani. Na ndio maana wiki ijayo nimeshaandaa ujumbe mzito sana. Bwana asifiwe sana. Kwa niwe na semina, nikasema hapana. Semina hii itaifanya kanisani kwako. Amen. Semina itakuwepo uwezo wa nguvu ya msalaba. Na tutaangalia kujifunza kwa undani ili uweze kuona uwezo na nguvu ya msalaba. Sasa leo nimeanza msingi, nikasema leo nianze maeneo saba ambayo damu ya Yesu ilimwagika. Ilikuwa inakusudia nini? Ilimaanisha nini kwa maisha yako? Sasa wenzetu wamekaa na kuigiza wakifikiri ndio ukombozi. Hapana, iko nguvu. Yale maeneo saba damu ya Yesu imwagika kwa ajili gani? Kwa ajili yako. Haleluya. Sasa leo nataka upate ufunuo wa maeneo saba ambayo damu ya Yesu imwagika. Kuanzia utosini, sijui taji ya miiba, kwenye mikono, mbavuni, ilikuwa ina maana gani katika roho? Ukielewa kweli hii hautabaki vile ulivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikasema ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mtu akaniambia, mchungaji, je, kwenye semina? Nikamwambia hapana. Tutakuwa na semina kwenye madhabahu yako. Amen. Amen. Tufundishe watoto wa Mungu wote. Sasa leo tunaanza na ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba. Kwa nini namba saba? Kwa nini namba saba? Kwa nini namba saba? Kwa nini maeneo saba? Kwa nini namba saba? Kila eneo katika mwili wa Kristo iliyomwagika damu, Yesu alikuwa anashughulikia kifungo fulani. Bwana asifiwe. Kila eneo katika mwili wa Kristo iliyomwagika damu, Yesu alikuwa anashughulikia kifungo fulani. Kwa ninapokuambia kifungo fulani, eneo fulani Yesu damu ilimwagika, lengo ilikuwa anashughulikia kifungo fulani kwa wanadamu. Namba moja ya Kirumi. Katika Agano la Kale ni kanuni kuwa ili utakaswe lazima umiminiwe damu mara saba. Unaona? Katika Agano la Kale ilikuwa ni kanuni kwa ili utakaswe lazima umiminiwe damu mara saba. Na ndio maana damu ya Yesu ilimwagika maeneo saba. Sababu kumbuka Agano la Kale ilikuwa ni unabii wa Agano Jipya. Kwa Yesu alipo damu yake ilimwagika mara saba, alikuwa anatimiza kile alisema Agano la Kale kwamba ilikuwa ni sharti ili utakaswe Josia, ili utakaswe Mzee Kida, ilazimu damu ya Yesu kuhani akunyunyizie mara ngapi? Mara saba, ndio utakaso umekamilika. Hebu tuangalie kuna kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 16 na mstari wa 19. Mambo ya Walawi uweze kuona kwa nini namba saba, kwa nini maeneo saba. Ilikuwa lazima huyu mtu ili aonekane ametakaswa lazima anyunyiziwe maeneo saba mara saba, ndipo takaso na kuwa kamili. Tusomee 16 19.
Kitabu cha Mambo ya Walawi. Haleluya. Mambo ya Walawi 16:19, neno la Bwana linasema, tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa ili machafu yote ya wana wa Israeli yatoke.
Unasikia? Tulia tena, sikia anachosema. Sikia anachosema.
Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, na kuitakasa ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke.
Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Ehe. Na kuitakasa. Aha. Kwa hiyo kuhani alikuwa anawakilisha dhambi za wana wa Israeli. Sasa ili dhambi itoke, mara ngapi? Mara ngapi? Alinyunyiza kwa kidole chake, akawa anagusa maeneo saba. Baada saba ndipo uovu uondoke. Kwa ili utakaso ilikuwa lazima anyunyize mara saba. Ili utakaso utokee, ili mlazimu anyunyize mara saba. Kwa nini namba saba? Kwa sababu saba ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Amen. Na ndio maana Kristo na yeye sasa anapita maeneo saba kwenye mwili wake, damu inatoka ili ukombozi kamili wa mwanadamu utokee. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Lakini namba mbili ya Kirumi, kwa nini saba? Namba saba ilikuwa inahitajika ili ishughulikie ukoma. Namba mbili ya Kirumi, kwamba katika agano namba saba ilikuwa inahitajika ili ishughulikie ukoma. Ukoma ni kitu chochote kibaya kinachoweza kukukuta, kukukamata na kung'ang'ania katika maisha. Kwa mazungumzo kusoma, ukoma ni kitu chochote kinachoweza kukamata na kung'ang'ania katika maisha. Tuangalie Wafalme wa Pili. Namba 7 ilikuwa inahitajika ili kuishughulikia ukoma. Tuangalie Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza koma, andika, alafu mstari wa 9 mpaka wa 11 koma, na mstari wa 14 mpaka wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza utasoma, alafu utaruka utaandika, utasoma mstari wa 9 mpaka wa 11, alafu utaruka utasoma mstari wa 14 na wa 15. Tuangalie hapo nini kilitokea kwa huyu Naamani.
Kitabu cha Wafalme 5, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Mstari wa 9.
9.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio. Ndio.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Sikia.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Faripari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Unaona?
Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Niendelee.
14.
14 na 15. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani.
Akafanya nini?
Akajichovya mara 7.
Mara ngapi? Usisahau mara ngapi? Ehe.
Katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Haleluya, makofi kwa Bwana. Tunaweza kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa nini saba? Ilihusika kwenye ukombozi. Na ndio maana ilimbidi kuhani mara saba ili aonekane ametakasika. Na angalia huyu nabii anasema nenda kachome, pale sema mara mbili. Kajichoma mara ngapi?
Mara saba.
Sasa ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Amen. Saba ni ukamilifu wa nini?
Wa Mungu.
Namba saba ina muhimu sana katika roho. Sasa kajichovye mara saba. Na alipoenda kuichoma mara saba, Biblia inasema akatakasika, akawa nini? Kama ambavyo ilimlazimu kuhani mkuu aende mara saba ili uovu uondolewe na huyu mtu awe nini? Awe safi. Sasa namba 3 ya Kirumi, Kristo kupitia damu yake alimwaga damu yake katika maeneo saba ili kumkamilisha mtu aliye na mapungufu. Namba 3 ya Kirumi, Kristo kupitia damu yake alimwaga damu yake katika maeneo saba ili kumkamilisha mtu aliye na mapungufu. Ndio maana akasema kila eneo ambalo Kristo alimwaga damu yake ilikuwa ni kutununua, yaani kutulipia kutoka kwenye kila hali ili tusitumikishwe katika eneo hilo. Kwa ndio maana akafanya maeneo saba. Tuangalie Wakorinto wa kwanza 7:23. Kila eneo ambalo Kristo alimwaga damu yake ilikuwa ni kutununua, uone, kutoka kwenye kila hali ili tusitumikishwe kwenye eneo hilo. Tuangalie Wakorinto wa kwanza sura 7:23 kwamba tulinunuliwa kupitia damu yake pale msalabani ilipomwagika katika maeneo haya saba ambayo tutaenda kuyaangalia.
Wakorinto wa kwanza 7:23. Neno la Bwana linasema, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Unasikia? Sema, nilinunuliwa kwa thamani, nisiwe mtumwa wa mwanadamu.
Kwa thamani.
Nilinunuliwa kwa thamani ili nisiwe mtumwa wa mwanadamu. Si unaona? Kwa nini ilimwagika? Ni ili kutununua. Amen. Kutoka kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunateseka. Kweli mna lazima yeye sasa amwage. Ndio maana nikasema agano la kale lilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Ilimlazimu kuhani maeneo saba ili mtu atakasike. Na Yesu tutaona maeneo saba Yesu anamwaga damu yake ni ili kutununua sisi tusitumikishwe tena na nini? Na adui. Bwana asifiwe. Sasa B, maeneo saba katika ukombozi wa damu ya Yesu. Ndiko herufi kubwa. A ilikuwa kwa nini namba 7 nimeielezea. Umeelewa sasa. B, maeneo saba katika ukombozi wa damu ya Yesu. Tuandike kwa herufi kubwa tuanze sasa hapo. Andika A ndogo kwamba kila eneo ilikomwagika damu Yesu alikuwa akifanya urejesho wa kila kilichopotea kwetu. Andika A hapo kabla sijaanza sehemu ya kwanza. Kila eneo lililomwagika damu Yesu alikuwa akifanya urejesho wa kila kilichopotea kwetu. Kwa vilikuwa vinarejeshwa vyote ambavyo shetani alikuwa amechukua kwetu. Tumemaliza, nianze namba 1. Sasa sehemu ya kwanza ambako damu ya Yesu imwagika. Sehemu ya kwanza ni katika bustani ya Gethsemane. Sehemu ya kwanza damu ya Yesu mwagika. Sehemu ya kwanza ni katika bustani ya Gethsemane. Hili ndio eneo la kwanza Yesu alimwaga damu yake. Tuangalie kwenye Luka 22:44. Eneo la kwanza ambako damu ya Yesu ilimwagika ni katika bustani ya Gethsemane. Luka Sura ya 22 na mstari wa 44. Tamani niongee taratibu sana nifundishe, kwa nimeenda haraka uandike ikusaidie. Bwana asifiwe sana. Nataka nifundishe na Mungu anisaidie ili niende taratibu na uweze kupata uelewa zaidi na uandike ya kusaidia kuwafundisha wengine. Tukasome Luka 22:44.
Kitabu cha Luka 22:44 neno linasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Toka hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya nini? Yakidondoka nini? Chini. Eneo la kwanza Yesu anaanza kumwaga damu. Yupo Getsemani, anasema nina uchungu mwingi kiasi cha kufa. Ni akiwa na uchungu na kulia na kuomba, jasho likageuka kuwa damu na damu ikaanza kudondoka, anasema chini katika ardhi. Alikuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini damu ilimwagika bustanini Getsemani? Sababu tatu. Sababu tatu kwa nini damu ilimwagika chini pale Getsemani. Andika sababu tatu kwa nini damu ilimwagika pale Getsemani. Sababu ya kwanza, Yesu alikuja kushughulika na kurejesha uwezo wa maamuzi aliyoupoteza mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Tarudia. Yesu alikuja kushughulika na kurejesha uwezo wa maamuzi aliyoupoteza mwanadamu pale bustani ya Eden. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Yesu alikuja kushughulika na kurejesha uwezo wa maamuzi aliyoupoteza mwanadamu pale bustani ya Eden. Unakumbuka kwenye bustani ya Eden nilipotea? Mwanadamu Adamu wa kwanza alipoteza mamlaka, alipoteza maamuzi ambayo Mungu alimpa baada ya kufanya dhambi ya kula tunda na Mungu akawafukuza. Sasa Yesu anarudi tena kwenye bustani nini? Gethsemane. Haleluya! Na damu ya Yesu inamwagika ili kurejesha ile mamlaka ambayo mwanadamu aliipoteza Eden. Anairejesha Gethsemane. Piga Yesu makofi, haleluya. Ya unaona, unaweza kuona kwa nini damu ya Yesu inamwagika. Anasema imemwagika mpaka nchi. Maana ni kwenye bustani ya Edeni ndiko Adamu alipoteza mamlaka, alipoteza uwezo ambao Mungu alimpa. Anakuja Yesu, Adamu wa pili, anairejesha kwenye bustani ya Getsemani. Haleluya! Damu inamwagika kwenye ardhi, analipa deni la dhambi ambayo Adamu alitenda. Kwa nini Gethsemane? Namba moja. Namba mbili. Haleluya. Haleluya. Namba moja hiyo, andika A. Alirejesha kwetu uwezo wa maamuzi ndani ya bustani ya Mungu iitwayo wokovu. Hapo A, kwa namba moja ile weka A. Alirejesha kwetu uwezo wa maamuzi ndani ya bustani ya Mungu iitwayo wokovu. Koma. Kukataa vishawishi na kusema hapana. Uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto, njia panda dhidi ya shetani. Nataka nirudie tena. Amen. Alirejesha kwetu uwezo wa maamuzi ndani ya bustani ya Mungu iitwayo wokovu. Koma, iitwayo wokovu. Kukataa vishawishi na kusema hapana.
Kukataa vishawishi na kusema hapana, koma. Na kusema hapana, koma. Uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto. Uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto. Uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto. Njia panda, koma, dhidi ya shetani. Dhidi ya shetani. Nimaliza kuandika au nirudie mara mwisho? Kuna mtu bado? Jitahidi mkono basi. Mambo ni mengi. Haleluya. Tarudia tena. Alirejesha kwetu uwezo wa maamuzi ndani ya bustani ya Mungu iitwayo wokovu, kukataa vishawishi na kusema hapana, uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto, njia panda dhidi ya shetani. Amen. Na uwezo wa kufanya maamuzi katika changamoto. Kwa nini alishindwa Adamu kufanya maamuzi? Ndio maana akamkosea Mungu. Sasa Yesu pale msalabani alirejesha maamuzi ya kukataa changamoto, kusema hapana. Lakini Adamu alishindwa kumwambia mke wake hapana, tule hili tunda. Akala, akampa na wewe basi na wangu kula na wewe kula. Wala kusema hapana. Sasa Yesu pale msalabani amerejesha changamoto kitoka, mwambia hapana, Mungu amekataa hii. Haleluya. Lazima una uwezo wa kusema hapana. Nguvu hii unaipata wapi? Ndani ya damu ya Yesu. Ndio maana mwenye dhambi hawezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Kitakachokufanya uweze kushinda dhambi ni wewe kumkubali Yesu aingie ndani yako. Ndiye anakupa hapana pombe, hapana sigara, hapana uzinzi. Nini unashinda? Kwa sababu ndani yako una nguvu ambayo Yesu aliinunua na kuilipa pale Getsemani. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kwa maana ukiona mtu anataka kuacha kitu fulani, anafanya siku mbili tatu, akikaa wiki ya kwanza ya pili, unashangaa nilishindwa, amekunywa tena. Hana nguvu, lakini akimkubali Yesu, akiamia, nguvu anapata. Hebu tuangalie Yeremia 6:16. Yeremia 6:16.
Kitabu cha Yeremia 6:16. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Hii wapi njia iliyo njema?
Njema.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hii njia nzuri wakakataa. Hatutaki. Amen. Kumbe njia ya kufanya ushinde ni wokovu. Amen. Hii ndio njia kuu. Njoo kwa Yesu utashinda dhambi. Njoo kwa Yesu utashinda vishawishi. Huwezi kijana, unaweza kuishi bila kufanya dhambi? Inawezekana vipi? Unaambia sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za aliye juu. Haleluya. Unataka na wewe ushinde? Njoo kwa Yesu, atakupa nguvu ya kushinda dhambi, atakupa nguvu ya kushinda vishawishi. Si kwa uweza wetu, bali ni kwa nguvu iliyo ndani yetu. Sasa nikasema hivi, uwezo wa kuamua ni ufunguo wa kwanza ndani ya mtu. Uwezo wa kuamua ni ufunguo wa kwanza ndani ya mtu. Uwezo wa kuamua ni ufunguo wa kwanza ndani ya mtu. Uwezo wa kuamua ni ufunguo wa kwanza ndani ya mtu unaomsaidia kufanya uchaguzi katika kuendea hatima. Unaomsaidia kufanya uchaguzi katika kuendea hatima. Kwenye mabano, kumbuka maamuzi ni mama wa matendo. Narudia tena, hii ni ya muhimu sana. Uwezo wa kuamua ni ufunguo wa kwanza ndani ya mtu, koma, unaomsaidia kufanya uchaguzi katika kuendea hatima. Ni uwezo wa kuamua ndio umebeba hatima ya mtu. Ukiamua vibaya utaishi, ukiamua vyema. Kwa uwezo wa kuamua uko ndani yako, ni ufunguo ambao Sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ili kuendea hatima, nikasema kwenye mabano, kumbuka maamuzi ni mama wa matendo. Maamuzi ni mama wa matendo. Kile ulichoamua ndicho unachokitenda. Mtu atendi kama hajaamua, mpaka uamue ndio utende. Kwa maamuzi ni mama matendo. Chochote mtu anafanya kiwe kizuri au kibaya, ndani aliamua, na alipoamua akaamua kufanya. Kwa ukiamua kuacha dhambi utaacha dhambi, si umeamua? Ukiamua kuomba utaomba, si umeamua? Ndani naanza maamuzi. Ndio maana kama umemlazimisha mtu hajaamua, atafanya tu kwa sababu umemlazimisha. Lakini akiamua mwenyewe, wala umlazimishi, umwambie amka uombe, anaamka mwenyewe, maana ameamua mwenyewe. Sasa matendo yanadhihirisha uamuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati sijaokoka, mama zangu nilipata shida sana. Hata ninunulia hata nguo mpya, maana nilikuwa sina manguo ya kwenda kanisani, manguo yote yalikuwa mabaya. Nitapewa, tunakuja, tukifika mlangoni nafanya hivi. Akisha ingia hivi nikigeuka hivi, ni mpya. Tutakutana baada ya wiki mbili. Nilikuwa sitaki. Amen. Kwake nilazimisha tuende kwenye darasa. Wakati wanaomba tu nikizama tu hivi nikitokea hivi unione. Sipo maana nimelazimishwa. Amen. Amen. Kwa matendo yalidhihirisha kwamba nimelazimishwa kwenda wapi? Sikuwa sijaamua kutoka moyoni. Amen. Kwa hiyo maamuzi ni mama wa matendo. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo damu hii ilimwagika ili kutunasua tuwe watu wa maamuzi au msimamo. Kwa hiyo damu hii ilimwagika pale Getsemani, damu hii ilimwagika ili kutunasua tuwe watu wa maamuzi na msimamo. Kwa nini damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani? Ni ili kutupa maamuzi, msimamo tuwe nayo. Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani. Lakini jambo la pili, kwa nini damu ya Yesu imeweka pale msalabani? Huko tunaongea namba 1 na A yake. Namba 2 ya Kirumi. Damu ya Yesu ilimwagika katika nchi pale Getsemani, ardhi iliachiliwa kuikomboa na kurejesha ardhi isiwe laana tena kwetu, bali iwe baraka. Narudia, damu ilimwagika hata nchi pale Getsemani iliachiliwa kuikomboa na kuirejesha ardhi isiwe laana kwetu tena, bali iwe baraka. Narudia tena, damu ilimwagika nchi pale Getsemani, iliachiliwa, ardhi iliachiliwa kuikomboa na kuirejesha ardhi isiwe laana tena kwetu, bali iwe baraka. Kwenye mabano, ili kila kitu tunachokifanya tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo alirejesha baraka katika ardhi kwa wana wa Mungu. Kumbuka ardhi ililaaniwa. Akasema kwa sababu ya dhambi ardhi imefanya nini? Michongoma na nini na nini? Utakula kwa nini? Na ardhi imelaaniwa kwa ajili. Sasa nini kingeleta ukombozi? Damu ya Yesu ikamwagika hata ardhi ili kuleta ukombozi wa ardhi ambayo ililaaniwa na Bwana, ili sasa unapoilima upate matunda yake. Ndio maana wewe uliookoka unasema ardhi sikia. Yaani ni muhimu kuombea ardhi yako. Nenda kwenye ardhi yako, simama, sema sikiliza ardhi, mimi ni mwana wa Mungu, ardhi hii imekombolewa, haitazaa mapooza, haitazaa mauti, haitazaa uharibifu katika jina la Yesu. Kwa nini? Ilimwagika pale msalabani kwamba Yesu alilipa laana ambayo Mungu alilaani baada ya Adamu wa kwanza Edeni. Kumbe usisahau Edeni alipofanya dhambi akasema kwa sababu hii ardhi imelaaniwa, na ardhi ikalaaniwa. Miba ikuwepo, miba ilikuja baada ya Edeni, na michongoma na mbigili. Mbigili, michongoma, miba hii ilikuja baada ya laana. Akasema kwa sababu imelaaniwa itazaa mbigili, michongoma na nini, magugu vyote. Lakini zamani alikuwa tu akipita tu Yaani unashangaa, yaani ardhi ilikuwa inapita tu, sio tena ujichome. Kwa nini uumie mtoto wa Mungu? Sasa naleta hii ni mmoja. Sasa Mungu alipomwaga damu yake pale Getsemani ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa ardhi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nasikia raha sana. Kwa ndio kazi msalaba sio bure. Msalaba ni asili ya nguvu zetu. Yesu alikufa msalabani, ujue maana yake. Watu wanapelekwa wanasubiri Pasaka washerekee. Si hatusherekei Pasaka, haleluya. Sisi tunakumbuka nini Yesu alifanya pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaosherekea Pasaka wanaenda baa, wanakunywa, wanakula kwa sababu hawajui. Lakini sisi tunakumbuka nini Yesu alifanya damu ilipomwagika pale Getsemani. Ardhi yetu imekombolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema ardhi yetu imekombolewa. Sema ardhi yangu imekombolewa kwa damu ya Yesu pale Kalvari. Kwangu hakuna mauti, kwangu hakuna kuzaa mapoza wala uharibifu katika jina la Yesu. Jifunze kuwa na maombi haya na kupa maombi ya kuombea ardhi yako. Ilimwagika pale msalabani hata ardhi ili kulipa fidia ya laana ambayo Mungu alisema laana ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. A 2A, vunja kila kilichopo hapo kwenye ardhi yako. Vunja kila kilichopo hapo kwenye ardhi yako, kila kinachotokana na madhabahu ya shetani, ili kila kitu unachokifanya hapo kiwe kirahisi na upate matokeo mazuri. Narudia, vunja kila kilichopo hapo kwenye ardhi yako, koma. Vunja kila kilichopo hapo kwenye ardhi yako, koma. Kila kinachotokana na madhabahu ya shetani, koma. Kila kinachotokana na madhabahu ya shetani, koma, ili kila kitu unachokifanya hapo kiwe rahisi na upate matokeo mazuri. Ili kila kitu unachokifanya hapo kiwe rahisi na upate matokeo mazuri. Na upate matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mambo mangapi? Vunja kila kitu kilichopo hapo kwenye ardhi yako. Unashika ardhi yako, unasema chochote kilichopo kwenye ardhi hii ninaamuru kivunjike, ambacho kilitengenezwa na madhabahu ya shetani. Maana hujui, kuna wengi kwenye madhabahu zao. Kumbuka wakati pale tunakaa, unajua sisi inaweza tumepata, ilikuwa ni kama jalala. Pembeni kulikuwa uwanja, pembeni kwa nini? Wakati tumekaa Mungu akatuambia hapa ilikuwa ni vikao vya wale jamaa. Unajua jamaa tunaangalia huko kwenye jalala, ikabidi tuchukue sadaka tukaikomboe ile nini? Ardhi. Kama hii ardhi kwa inamilikiwa na Mungu na sisi ndio wamiliki kwa jina la Yesu. Sasa na wewe unapopata mahali pale kwenye ardhi yako, unashika ile ardhi yako, unatamka katika jina la Yesu. Amen. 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 Kwa hiyo unavunja kila kilichopo hapo kwenye ardhi yako na kila kinachotokana na madhabahu ya shetani, ili kila kitu unachokifanya hapo kiwe rahisi na upate matokeo mazuri, kwa sababu imemilikiwa na nini? Na wewe kupitia damu ya Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana kwa kunielewa. Sasa namba 3, kwa nini damu ya Yesu imeweka pale msalabani, pale Getsemani? Namba tatu, Yesu alirejesha baraka ya nguvu zako katika uso wa nchi au wa ardhi. Yesu alirejesha baraka ya nguvu zako katika uso wa ardhi, kwenye mabano jasho lako. Naendelea. Nguvu ya damu yake kupitia vinyweleo vyake ilimwagika ardhini, ilivunja laana kwenye juhudi zako. Narudia, sikiliza kwa makini, andika pointi. Ndio maana nataka nende taratibu. Namba 3, Yesu alirejesha baraka ya nguvu zako katika uso wa ardhi, kwenye mabano jasho lako. Nguvu ya damu yake kupitia vinyweleo vyake Ilimwagika ardhini, alivunja laana kwenye juhudi zako. Damu ya Yesu ilimwagika kupitia vinyweleo. Kumbuka anasema alipokuwa akiomba, jasho la mwili wake lilikuwa nini? Lilikuwa nini? Kwa nini ilimwagika? Ni ili wewe unapofanya kazi. Ndio maana alifanyika masikini tu nini? Kwa alivunja ile laana ya jasho lako la kufanya kazi kama tembo, unapewa mshahara wa mende. Ndio maisha ya watu wengi. Sema nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ilininunua. Ninakataa kufanya kazi kama tembo na kulipwa kama mende kwa jina la Yesu. Sasa hii ni laana ya watu wengi. Anafanya kazi kubwa, matokeo. Lakini damu ya Yesu ilitoka kwenye vinyweleo. Kumbuka aliomba ili jasho inayolitoka, ilitoka jasho kwenye vinyweleo likageuka kuwa damu, likatiririka mpaka kwenye ardhi. Nini? Akomboe juhudi ya nguvu zako, ni ili akomboe nguvu zako. Unapoona hii ujue ni shetani anakuzuia. Mwambie shetani, sikiliza, damu ya Yesu ilimwagika kwenye vinyweleo vyake mpaka ili nipate ukombozi wa ninachokifanya. Ufanye kazi kidogo upate matokeo makubwa katika jina la Yesu. Au ufanye kazi upate matokeo ya kazi yako. Yaani mtu anafanya kazi mpaka anastaafu hana hata nyumba. Ile anafanya kazi miaka 40, miaka 60 yuko kazini. Unashangaa anapata mshahara mkubwa, hela zinaenda wapi? Kuna laana iko pale. Amen. Hapo unashangaa yule ambaye mshahara mdogo amejenga. Anamiliki. Nini? Kuna kitu kiko hapo. Sasa lazima wewe uliokoka umwambie Yesu, hapana, ulimwaga damu yako pale msalabani, ukasema kwa kufanyika maskini niwe tajiri. Nakataa laana ya kufanya kazi kidogo, kufanya kazi sana navuna kidogo. Unafanya biashara kubwa, matokeo madogo. Hapana, huo sio mpango wa Mungu. Anataka ufanye biashara upate matokeo makubwa, ili uendelee kutoka utukufu hata utukufu, kutoka imani hata imani, kutoka neema hata neema, kutoka nguvu hata nguvu. Haleluya! Piga Yesu makofi. Sasa hii ni ahadi, lazima uidai. Miaka yote mwaka ule ule kazi, wenzako wanapandishwa, wewe uko pale pale, afu umekubaliana tu wenzetu sio na watu huko juu, na watu huko juu, na wewe uko juu huko, na wewe una huko juu una. Bwana asifiwe. Wewe unaye Yesu yuko juu hapa duniani, labda kwenye wizara au wapi kuna mtu juu. Amen. Wewe unaye juu, juu ya hao walio juu. Haleluya. Yuko juu ya wote. Mwendee huyo, mwambie Baba, ni kweli hawa watu wana watu huko juu kwenye wizara, kwenye mashirika, lakini mimi ninaye aliye juu ya hao wote, Bwana wa mabwana, ambaye ulikuja duniani pale Getsemani, ulimwaga damu yako kwenye vinyweleo vyako na ukavunja ile laana ambayo Adamu alisema utakula kwa jasho na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Leo sio hiyo, tunakula kwa neema. Haleluya. Tunahitaji neema Mungu akufanikisha hapo. Si kazi nyingi ndio watu wanaofanikiwa, si wenye juhudi wanaofanikiwa. Kuna watu wana juhudi lakini bado ni maskini. Nini? Hakuna neema. Sisi neema tuliipata pale Getsemani baada ya Yesu kumwaga damu yake kwenye ardhi. Piga Yesu makofi. Haleluya. Ni kama naongea na mtu. Naongea na mtu hapo. Naongea na mtu hapo. Mwanzo 26, 12, 13. Ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana siku hii. Ni ya muhimu sana siku hii. Mwanzo 26, 12, 13.
Kitabu cha Mwanzo 26:12 na 13. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana.
Naongea na mtu hapa. Nitalia. Nitalia. Isaka alipanda ngapi? 10, akavuna ngapi?
Sema alipanda ngapi? 10 akavuna ngapi? Alipanda ngapi? 10 akavuna. Hiyo ndio kanuni, hiyo ndio hesabu ya Mungu. Sio unapanda 10 unavuna 0. Au 15, 20 bado, 30 bado, 40 bado, haujafikia kiwango kile. Alipanda 10 akavuna ngapi? Na sisi ni uzao wa nani? Wa Isaka, wa Ibrahimu. Haleluya. Sasa na wewe lazima ukatae kwamba hapana, baba yangu alipokuwepo alipanda 10, akasema kwa sababu Bwana alimbariki. Ni mimi akasema kwa sababu Bwana alimbariki. Bwana akikubarikia utapanda 10 na ukavune 100 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natamka baraka ya Bwana juu yako. Uende ukapande 10 ukavune 100 katika jina la Yesu. Katika kila ulifanyalo, hii ni neno la Bwana. Ukapande 10 ukavune 100, hiyo ndio imekamilika. Baraka ya Ibrahimu, baraka ya Isaka, baraka ya Yakobo. Haleluya! Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Unapoomba kuhusu ongezeko la baraka, uwe na andiko la kusimamia. Kama Bwana, hii ya kwangu imetoka andiko gani? Na kupanda 10 nikavuna 12. Na umeridhika, umefurahi. Nimepata faida. 10 umevuna 12. Alo, alo, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Mungu wangu akufanikishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu imwagike pale msalabani ili wewe uwe mkuu sana katika nchi. Bwana kufanye kuwa mkuu. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa kupanda 10 nikavuna 12 nikavuna 15 kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa, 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 nakataa kupanda 10 nikavuna 12 nikavuna 15. Nakataa kwa jina la Yesu. Ninakubali kupanda 10 nikavuna 100 kwa jina la Yesu, nikavuna 80 kwa jina la Yesu. Hii ndio ahadi, hii ndio ahadi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unajua wokovu ni vita. Amen. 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 Na wale ambao ni ving'ang'anizi ndio wanaopokea. Si unajua? Si unajua? Nilifundisha si lini nilifundisha hapa nikasema shetani anaweza kukuonea kwa sababu hujui. Hebu niambie wewe ni mwanafunzi. Florence ametumiwa nini? Fedha na mama yangu na baba yangu. Alafu unajua hela yangu imefika kwa mwalimu, alafu unaenda kwa mwalimu hakupi hela. Inakuwaje? Utamwambia mwalimu nipe. Mwalimu, nipe yangu. Nipe hela yangu, sio ya kwako, ni ya wazazi wangu, nipe hela yangu. Haleluya. Utakasi utaenda kwa mwalimu mkuu, udai haki yako. Mungu anataka ujue haki yako na umdai shetani kwamba hii ni haki yangu. Huwezi kuzuia baraka yangu. Na mbingu imeshanitakasa kwamba hakuna laana, na tumeambiwa Mungu ametuletea ukombozi wiki hii. Sasa utafikiri ukombozi unaweza kaa ni mdomoni tu, utokee kwenye matendo kwenye maisha yako. Hapo utakuwa umekombolewa. Kama bado, pambana mpaka utoke hapo. Usiridhike tu kama Mungu amenikomboa, kwa nini nateseka hapa? Dai hiyo haki yako katika jina la Yesu. Lakini watu baada ya kudai, nipe, nipe, wewe nipe, atakupa. Atakupa. Lazima ulidai kwa nguvu. Au umekasirika, umetoa jicho. Na ndio shetani unataka utatoa, utaki utatoa. Ndio maana anasema amemeza mali atatapika. Hata kama amemeza, Mungu atakata kwenye matumbo atayatoa. Yaani haijalishi atatoka. Amen. Atatoa katika jina la Yesu. Aidha anataka au hataki, kwa sababu wewe umekombolewa na damu ya Yesu. Hii ndio agano, damu ya Yesu imeweka pale msalabani. Sasa twende kipengele cha pili. Hapo hapo soe, kama tujahama hapo, hiyo 3A, andika A. Simama kwa damu ya Yesu, itamkia ardhi ikufungukie kwenye juhudi zako. Simama kwa damu ya Yesu, itamkia ardhi ikufungukie kwenye juhudi zako. Koma. Takupa maombi yenye nguvu yatakusaidia ukasimama kwenye haya. Simama kwenye ardhi, Simama kwa damu ya Yesu, itamkia ardhi ikufungukie kwenye juhudi zako, koma, ili kila unachofanya na unachowekeza, ili kila unachofanya na unachowekeza kwenye uso wa nchi kifanikiwe. Kila unachofanya au unachowekeza katika nchi kifanikiwe. Kwa hiyo simama kwa damu ya Yesu, itamkie ardhi ikufungukie kwenye juhudi zako, ili kila unachokifanya na unachowekeza kwenye uso wa nchi kifanikiwe. Wakati watu wamelala usiku wa manane, unaamka, unashika Biblia yako, unazungumza na ardhi. Wakati mwingine unapoombea ardhi, vua viatu vyako. Amen. Kanyaga kabisa miguu yako peku peku. Amen. Simama kwenye ardhi yako, ni biashara yako, ni eneo lako. Simama hapo, iambie ardhi, sikia neno la Bwana. Ardhi na masikio. Amen. Sema ardhi na masikio. Inasikia. Kwa nikupe hilo andiko labda. Ni Yeremia ngapi? Yeremia ngapi? 20 ngapi? Au nipe hela kwanza ndo niwaambie. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. 22, 29 na 30. Yeremia 22, 29 na 30. Sikia ambapo ardhi ina masikio, inasikia. Ukizungumza nami inaelewa. Mungu alipoisemesha ilisikia.
Kitabu cha Yeremia 22, 29 hadi 30. Neno la Mungu linasema,
Asante.
Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Unasikia? Nchi, nchi, ardhi, ardhi, lisikie neno la Bwana. Unazungumza, lisikie neno la Bwana. Sikia.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hafanikiwi siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Bwana asema hivi. Nasikia laana hii. Alimkosea Mungu kupitia nabii wake, akasema, nchi, nchi, sikia na uandike maneno haya. Fulani hatafanikiwa kwenye hii nchi, hata uzao wake, yani sio yeye tu pekee, hata uzao wake hakuna atakayesimama kwenye kiti cha enzi. Alikuwa ni mfalme aliyemkosea Mungu. Akazungumza na ardhi. Na wewe unapoiombea, tembea, ardhi, ardhi, sikia neno la Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mbarikiwa, mimi nimebarikiwa. Na wewe ardhi umekombolewa na damu ya Yesu kwa ajili yangu. Haleluya. Chochote nitakachowekeza, chochote nitakachofanya juu ya hii ardhi, nitafanikiwa katika jina la Yesu, mimi na uzao wangu, maana hili ndio agano langu na Bwana. Amen. Itamkia ardhi, ardhi inasikia, mbingu inasikia. Kumbukumbu la Torati 32:1 anazungumza na mbingu na nchi inasikia. Nakuletea tu ya maandiko ya kusaidia, sababu yaweka hapa. Unapozungumza na ardhi na masikio, zungumza na ardhi. Na kuna watu mlirogwa kwenye ardhi. Nasema iambie ardhi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila laana utamkie Bwana. Hivi mtu akiroga ardhi, unatoka hapa hivi unasema kijijini, Dar es Salaam maisha magumu, wanaenda kwetu. Kumbe unajua kwenu hamna ardhi. Kaishi juu. Ukienda Amerika kuna watu Marekani maskini Waarabu kwenye madaraja. Amen. Wako wazungu wa maskini kabisa. Kwa hiyo ardhi kila unapokwenda, kumbe cha ni kujifungua na laana ya ardhi na uitamkie hiyo upande wako. Popote ninapokwenda ardhi huo upande wangu, mahali ninapoingia huo upande wangu, nikiingia mahali popote ardhi huo upande wangu. Chochote nitawekeza, chochote nitafanya kifanikiwe katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Naongea mambo mazito na watu wa rohoni. Naongea na watu wa rohoni. Naongea na mtu wa rohoni. Ukifanya haya utafanikiwa. Kama hujafanya chochote, zungumza na ardhi. Sio kulima ili nifeli, hapana, nimelima ili nivune. Ambia sikiliza.
Mungu, naenda kulima. Mwaka huu mpango ni wa kulima. Biashara kufeli sitaki, nataka kulima. Na pamoja na wewe. Haleluya. Tunaenda wote shambani, ardhi isemee. Ukisikia usilime, usilime. Ukisikia lima, lima. Pigia Yesu makofi. Na sehemu nimelima mpunga uko hapo. Juzi nimepigiwa simu. Anasema mchungaji, kwa nini hilo shamba lako vipi? Watu wamelima bonde zima, lakini mpunga wako ulivyo. Ha? Hawataki. Nilikamata ardhi, unasikiliza? Ndio kuwekeza hela. Biashara ya sijui nini hapa tu na hapa na nifika hapa naomba. Halo. Sasa nimeanza maombi yangu ya bahari. Bahari ndio kuna noga. Acha. Eneo kubwa. Lazima uombee biashara yako. Chochote unachowekeza mapenzi ya Mungu, fanya sio mapenzi ya Mungu, feli sio mapenzi ya Mungu. Chochote unachofanya kwa sababu Mungu anafaidika na wewe, si ndio? Mungu hapa, Mungu kuna fungu la 10 hapa, kuna sadaka hapa, kuna maendeleo hapa. Sasa kama sina nitatoa nini? Amen. Amen. Kwa unazungumza na biashara yako ili popote unapokwenda ufanikiwe, Bwana akupe kibali. Kama watu wanaweza kwenda kwa babu ila wewe mtu fulani, wewe unashinda kwa mzee wa siku. Kwa hiyo ana babu na wewe una babu. Tena mzee wa siku. Kinywa chake ni nywele nyeupe, sauti yake ni mwali wa moto, macho yake ni moto ulao, ni Mungu. Mwende na yeye, uzungumze naye. Yeye kaenda kwa babu, na wewe njoo kwa babu yako anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Wakati wao wanaroga, anasema mchungaji, cha ajabu, wao mashamba yao wameweka siku na mianzi, kila kona mianzi, ili watu wasiroge shamba. Sisi hakuna mwanzi, ila kuna mwanzi wa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sisi hatuna ilizi, tuna ilizi ya damu ya Yesu. Wakati wanaweka ilizi chini ili alete wavu, wanaweka ilizi ya damu ya Yesu ilete wateja. Kitaeleweka tu. Yaani lazima ukasirike, udai iliyo haki yako. Udai iliyo haki yako. Hapo hivi naambia wanataka ilizi. Twende kwa mchungaji wangu hapo. Twende. Mlete tu hapa, mimi ilizi na hapo ukiombewa tu hapa hatari. Yaani hii ni hatari. Tatizo watu hawaamini, wanaamini nguvu za giza kuliko Mungu. Amen. Unakuwa mlokole, unafika sehemu unafanya kazi, unakuwa tu wenzio wanauza, wateja wewe unafanya tu. Hapo unaona wivu, anapita kwako, anapita anaenda kule. Kule kuna babu anamuita, wewe babu yako kwa unamweka hapa hapo. Wanapita tu. Na shetani unapita. Hapa hamna kupita, lazima uingie hapa. Wewe unataka utaki utanunua tu hapa. Hata kama hutaki wewe nunua tu, utampa hata jirani. Pigie Yesu makofi. Unaenda sehemu mjini unanunua kitu ambacho hutaka kununua. Umeiona hiyo? Hapo hivi nimenunua hiki cha nini? Nimeshare. Simeharibu tu. Lakini kuna mtu uliyemnunulia yeye watoto wake anampeleka shule. Kuna mtu aliomba. Wewe vitu na kuuza, mimi sitaki uje hapa. Mimi nataka hela wanangu waende shule. Nataka hela hapa nipate sadaka. Nataka hela nipate fungu la 10 hapa. Wewe unataka kununua sasa, kununua 10 sawa, nunua simu. Unauza simu, nunua utampa na mwingine. Pigie Yesu makofi. Sijui kama naongea na mtu wa rohoni, yatakusaidia katika jina la Yesu. Sehemu ya pili, tuome sehemu ya pili. Sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, damu ya Yesu Gethsemane, maeneo matatu tumeangalia, si ndio? Sehemu ya pili ambayo damu ya Yesu imwagika. Sehemu ya pili, alipigwa mijeledi. Alipigwa mijeledi mwili mzima. Eneo la pili, Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu kwa kupigwa mijeledi. Mathayo 27, 26 na 27. Na hapo sasa kuja muujiza wa IC kubwa hapa, maana huku nyuma unapikwa na moto. Na kocha natamani nitoe, nikitoa tena hapa naona muujiza kidogo. Nashika kutupa huko. Makofi kwa Yesu. Tusome Mathayo 27, 26, 27.
Soma.
Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 20 na mstari wa 27.
Fungua. Ndio.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
Unasikia? Baada ya kumpiga nani? Ni nini? Ehe.
akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima.
Yohana 19:1. Nataka uone mijeledi aliyopigwa Yesu. Yohana 19:1.
Kitabu cha Yohana 19:1. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi.
Unasikia? Kwa kupigwa kwa Yesu mijeledi pale Kalvari ilikuwa na maana. Amen. Amen. Alipigwa nini? Maana gani? Alipigwa mijeledi. Kwa nini Yesu alipigwa mijeledi akamwaga damu? Andika hivyo. Kwa nini Yesu alipigwa mijeledi akamwaga damu? Kwa nini Yesu alipigwa mijeledi akamwaga damu? Alishughulikia na kurejesha afya kwetu dhidi ya magonjwa ili kwa damu yake aachilie uponyaji kwetu. Alishughulikia na kurejesha afya kwetu dhidi ya magonjwa ili kwa damu yake aachilie uponyaji kwetu. Nirudie. Alishughulikia na kurejesha afya kwetu dhidi ya magonjwa ili kwa damu yake aachilie uponyaji kwetu. Kwenye mabano, alifanya malipo juu ya afya zetu na kuyanyamazisha sauti ya magonjwa ndani yetu. Na kunyamazisha sauti ya magonjwa ndani yetu. Kwenye mabano, alifanya malipo juu ya afya zetu, koma, na kunyamazisha sauti ya magonjwa ndani yetu. Alifanya malipo juu ya afya zetu. Alifanya malipo juu ya afya yangu na kunyamazisha sauti ya magonjwa ndani yangu. Yesu kaandika ndani yetu, ndani yangu. Ujue Yesu alilipa, alipigwa mijeledi kwa ajili yako. Mama Yesu anasikiliza, alipigwa kwa ajili yangu ili mimi niwe na afya. Amen. Wangapi wanaamini hilo? Wangapi wanaamini hilo? Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Maana ulifanya malipo juu ya afya yangu, juu ya afya yangu na kunyamazisha sauti ya magonjwa ndani yangu. Sauti ya magonjwa ndani yangu, nyamaza na uondoke kwa jina la Yesu. We sauti ya ugonjwa ndani yangu, nyamaza na uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We sauti ya ugonjwa uliotamkwa na daktari, sauti ya ugonjwa, nyamaza, nyamaza, nyamaza na uondoke kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa na sauti, anakwambia nimepima, nimekuta na hiki na hiki na hiki na hiki. Ulitoka una furaha, uliingia unaondoka una huzuni. Ni sauti ya ugonjwa. Unaiambia sauti, sikiliza wewe, ugonjwa uliotamkwa, najua ni mpango wa adui. Sikiliza sauti, nyamaza. Yesu pale msalabani alipigwa kwa ajili yangu, alipigwa na akalipa deni la dhambi ili mimi nikombolewe. Hivyo kila sauti ya magonjwa kwenye mwili wangu, nyamaza na muondoke kwangu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, imeandikwa. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24.
Kitabu cha Petro wa kwanza 2:24 mstari. Biblia inasema
Sikia.
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Sema yeye mwenyewe Alichukua dhambi zangu katika mwili wake juu ya mti.
Yeye Nikiwa wafu kwa mambo ya dhambi, basi na niwe hai katika mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake nimeponywa.
Sikia. Unasikia? Na kwa kupigwa kwake mli miaka mingapi? Kwa kupigwa kwake. Msomee, mshetani sikiliza. Hapo hapo umesahau. Maana nilifanya kachizi ibilisi. Msomee maandiko niliyokupa. Yesu alipigwa mijeledi kwa sababu yangu. Hakuwa mwizi. Alipigwa ili mimi niwe hai. Kwa kupigwa kwake mimi nifanye nini?
Nimepona.
Sasa kwa nini unaleta ugonjwa? Ni sauti ya ibilisi. Ikatae. Unazungumza naye usiku, unaamuka unatembea. Shetani sikiliza. Yesu alipigwa mijeledi, alipigwa mijeledi. Nitakufundisha wiki ijayo alipigwa mijeledi mingapi, na kila mjeledi ulikuwa ni ugonjwa. Amen. Alipigwa kila ugonjwa duniani unaojua, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Unasikia anasema? Na hapa sema yeye mwenyewe hakulazimishwa, alienda mwenyewe. Akasema nikamateni mimi hapa. Wakaanguka chini. Nikamateni mimi hapa, sina nafasi. Wakaanguka chini ti. Kama asingetaka wangemkamata. Asingetaka wangemkamata. Mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti, mimi hapa. Walifika ti. Wakaanguka, mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Mimi ti. Akasema Yesu nishikamate, hawa acheni, nikamateni mimi. Alienda mwenyewe, yeye mwenyewe kwa mwili wake. Oh my God. Oh my God. Ni upendo wa Mungu kwako. Yeye mwenyewe hakulazimishwa, hakung'ang'anishwa. Yeye mwenyewe akasema ni wakati wa ibilisi, nimekubali. Angalia huko mwanzo walipotaka kumkamata wampige, sema katikati yao akatoka akaenda za maana saa ilikuwa haijafika. Walipotaka wamkamate wamtupe kutoka juu gorofani, kwa sababu wahubiria maneno ya kuwauzi, anasema akatoka katikati yao akaenda, maana saa ilikuwa haijafika. Saa ilipofika, yeye mwenyewe kwa kupenda kwake, kwa mwili wake alipigwa msalabani ili mimi na wewe tuponywe. Hivyo tumeponywa katika jina la Yesu Kristo. Hili ni neno la Bwana, kama unaliamini lifanyike halisi kwa maisha yako. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe alipigwa kwa ajili yetu ili mimi na wewe tupate ukombozi, tupate uponyaji, tupate ukombozi. Piga Yesu makofi. Naongea na mtu hapa, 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 naongea na mtu hapa. Sema yeye mwenyewe, yeye mwenyewe kwa mwili wake alipigwa, alipigwa, alipigwa mijeledi kwa jina la Yesu. Hivyo ninatangaza kuanzia sasa, sauti ya ugonjwa wa kila namna, nyamaza kimya na uondoke kwangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyewe ukisoma maandiko unasikia raha. Yeye mwenyewe umeshanisikiza, sikumlipa chochote, sikumlipa chochote, hatukumlipa. Tulikuwa ni wenye dhambi, tulikuwa ni wenye dhambi. Akafunguliwa Baraba mwenye dhambi, akawekwa asiyekuwa na dhambi, yeye mwenyewe. Petro unamkata sikio, akamzia sikio lake. Akasema nafikiri mimi siwezi kuita majeshi ya Mungu aje kunipigania, si ningeyaita. Hii ni saa ya Ibilisi kwenda kuwakomboa wanadamu. Wewe ulikombolewa kwa kupigwa kwake. Piga Yesu makofi. Kama ni dai, mwambie shetani unidai mimi. Nenda ukamdai. Kama hakumaliza, kamfuate. Kamfuate. Shika unaongea na mtu. Yaani zungumza kama naongea, yaani unakaa kwenye kiti, mwambie shetani kaa hapa. Mungu anakaa hapa, Ibilisi wewe kaa hapa. Ibilisi akae chini, usikae kwenye kiti. Kaa chini. Mfungwa anakaa. Ndio. Alafu ukiingia pale na cheo chako, ukishakuwa mfungwa tu, ingia pale. Ingia. Vua viatu. Vua viatu. Vua mkanda. Weka hapo. Sio anakaa hapa, bosi anaongea afu anasema, Ibilisi wewe kaa hapo. Kaa chini chuchumaa. Alafu mzee anakaa hapo. Alafu anamsomea, wewe nikusomea andiko. Yeye mwenyewe.
Kwa mwili wake alipigwa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwake mfanye. Sasa wewe sauti unayekuja hapa unatoka umekaa, kama una madai kamfuate. Kama una madai ya kumaliza kanini? Kanini? Maana anasema pale tulinunuliwa kwa damu ya thamani, tusio watumwa wa watu. Haleluya! Tumenunuliwa, mimi nimenunuliwa Bwana, nimelipiwa gharama ya damu imewekwa kwa ajili yangu. Kwa kama una madai ya kichwa, ya tumbo, ya ugonjwa gani, nenda kwa Yesu kamdai, yuko pale. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi nimenunuliwa na damu ya Yesu, mimi nimewekwa huru na damu ya Yesu. Kama una madai, nenda kamdai, nenda kamdai. Mimi ninachojua kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Jamani, kwa Yesu raha sio raha? Jamani, raha sio raha? Ukiwa kwa Yesu uende wapi? Fikiria furaha iliyopo. Kwa nini anatutesa? Hatujui haki zetu. Soma na kusoma na kusema na kusema. Ninakwambia ni neno la kama unaliamini neno hili ni la kwako. Amini Mungu alichosema, kwa kupigwa kwake uliponywa. Sio dharau, utapata mtu mfano, utapata wapi? Unaambia kitu na dharau ile mwenye, hebu rudia hii, nimeipenda hii. Sema wewe umesikia hii. Mwenye dharau utafuta hekima, sio nini? Si dharau, usidharau kazi ya mtu. Hiyo mtu anasoma, hiyo mtu anakula, amejenga, maisha yanaenda. Mwenye dharau utafuta hekima, hawezi kuipata. Unadharau. Unadharau kazi za watu. Amen. Unadharau. Sasa sababu unadharau, utafuta hekima, utaipata. Tunasikiliza. Sikia bii yake. Sikia bii yake. Bali, sema bali. Bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Maarifa huwa mepesi kwa mwenye nini? Ukiwa na ufahamu, maarifa yanakuwa mepesi kwa sababu unaofahamu. Sasa nini? Damu ya Yesu ndio maana aliwekwa ile damu ikatoka ili kutakasa ufahamu wetu. Sasa kama wewe utaomba damu ya Yesu isafishe ufahamu na mtazamo wako, hauwezi kufanikiwa. Pale Mungu atakapoondoa ile hali, utashangaa nyumbani kwako kuna kaeneo kamekaa, kumbe umefanya kitu fulani umetoka, kumbe umefanya hivi, umefanya hivi. Unashangaa wanatoka watu Ulaya, wanakuja Wahindi, hawana chochote, anafika hapa anaandika mradi, anaandika project kubwa, anakopa, anakaa, anakopa, anaendelea, anakuwa tajiri hapa hapa. Watanzania tumekaa hatutaki kwenda. Sina mtu juu, sina mtu. Mnaniona tena, mkono mnaona mnaniona. Sina mtu wapi? Amesoma, ana vyeti vyake kaka, ana mtu juu. Halo, amwambie Yesu kitaeleweka. Halali, silali, sili, sinywi mpaka nimuone baraka yako. Anena Mungu, nimesoma ili nifanikiwe, nisaidie ndugu zangu, saidie jamaa yangu, saidie kanisa lako. Nenda kwa Mungu kwa hoja, omba damu Yesu ipite kwenye ufahamu wako, afungue macho uone fursa. Huyu mama naye, hii mikoba ya mama iko wapi? Mkoba mzuri wa mama uko wapi? Mkoba. Kwa kweli una siku sana wewe. Umekaa mbele mkoba huu. Umeona mkoba huu? Kuna mwanamke wa Kikorea ambaye alikuwa ni maskini wa kutupwa. Lakini alikuwa na Yesu. Sema alikuwa na Yesu. Sema alikuwa na Yesu. Sema alikuwa na Yesu. Akaita damu ya Yesu. Akasema, Mungu, nimechoka maisha maskini. Siku moja wakati amelala kwenye ndoto, akasema akatokea mtu akachukua karatasi akaanza kuchora mikoba. Kachora, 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 kachora. Alipoamka nikasema bado ipo, akachora karatasi. Akachora, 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 akachora mkoba. Pale kwake alikuwa na cherehani. Akaenda kununua kitu akakata, akaweka vinani ya kawaida tu, akaanza mikoba ya kawaida hii. Akaweka pale. Weka, watu wanapita hii. Mkoba kanakaa vizuri. Sasa kununua. Watu wengine wananunua. Akaendelea, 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 akaendelea. Akaajiri watu, akaanza kushona, akaanza kushona. Tena ikaanza kuja. Mpaka akawa mtu mkubwa, akafungua na viwanda. Watu duniani wanaiga, lakini kuna mwanamke Mungu ana Napata akili ya kufanya kitu fulani. Nifanye nini Mungu? Nataka kutoka hapa kwenye maisha haya. Una nini mkononi mwako? Mungu ataachilia ufahamu, utaanzia hapo. Lakini mwenye ufahamu, mwenye maarifa ni mwepesi kupata ufahamu, ila mwenye dharau akatafuta maarifa na akasoma kaka yangu kameolea kwenye kazi, mume anafanya kazi, kadogo, naomba hela mbaya, akifanya kazi, mimi siwezi kufanya kazi hiyo. Nikasema hapa hakuna ndoa, mimi mtaniambia. Nikasema hapa mtaniambia, bali nimekaa kidogo, nikasema hata kufa hakuna sumu. Kama mnamtoa sumu, ametaka kufa mwenyewe. Baba anakuja kesho anabeba vitu vyote anaondoka. Akimfungulia hiki hapa. Nikamwambia kama ayo ajeni. Nikasema hapa mtaniambia hakuna ndoa, mimi si nipo. Siku uhitaji nabii. Mwenye dharau ni ngumu kufanikiwa. Na watu wanatoka anahangaika huku, ya mimi siwezi kukaa hapo, nataka wanafungue supermarket. Ma, yeye ndio kwenda tu supermarket, supermarket. Kama rais, wale wasifungue. Kama ni rahisi kupata, wewe fungue jamani. Uwezo wangu weka kidogo hapo, weka hata mkaa hapo. Tatu. Basi weka maandazi. Tatu. Basi weka mtumba hapa, uuze basi mtumba mama na Yesu mtoka mitumba na yake mitumba. Tatu. Tatu. Mbili tu haya, nikasema hapa kuna ndoa. Nipe mimi nifanye. Kadhaa tumetoka juzi napiga simu. Yaani ninaenda. Nini mfanye? Kaja baba kaondoka. Na nyumba ikae, kama asubuhi mtoto analia hapa hamna kitu. Nataka. Nachukua vidonge yani. Kwanza kumwani mwingine na kule bahati yake toka nikasema ni halo halo, mwenye dharau wewe sipata mara. Usidharau kazi za watu. Wakati huna hela, usidharau kazi. Mimi sifanyi, aleta mwenye kuifanya safari nipate hela. Bwana asifiwe sana. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo umaskini uko wapi? Kwenye ufahamu. Watu wanafungua makampuni, watu wanaanza, jaribu, umeshindwa, jaribu tena, jaribu tena, anza hiki. Mungu unakaa, lakini masikini analala saa 2, anaamka saa 2:30 asubuhi. Kaangalie mwenye fedha masaa machache, akiwahi kulala saa 7 yuko macho, anawaza mambo yake. Ndio wakati akili imetulia, anawaza mipango ya kutoka. Mpaka asubuhi. Afadhali ufanikiwe. Unajua mtu kuomba, anaomba Mungu ampe ufahamu, wewe ukilala saa 2 mpaka asubuhi ukiamka saa 2. Halo, wakati mama saa 9 unamkuta ametoka, anakimbia Ilala, anakimbia huko, anapita huko, anahangaika, anaenda kazini, anaondoka. Lakini kijana tena vijana ndio yani hapo hawataki Mungu nifungua ufahamu wangu, achie ufahamu huko, asome apate maarifa ili atoke kwenye masikini. Hauwezi kutoka bila ikataa damu ya Yesu. Anasema mwenye dharau atatafuta maarifa asiyapate, bali mwenye hekima ni mwepesi kupata ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Vijana mko hapa, vijana mko hapa, simameni kwanza juu, mpo kaka, simameni juu hapa, simama vijana wote. Sisi kaangalia ndio wako kulala ya kwanza ya kulala, ya mwisho kuamka. Hapana, ni dhambi. Amen, amen. Kijana bado unafahamu, akili yako yote ijue, natakiwa nipambane, natokeje hapa? Akili yako inawaza, unaumiza kichwa, unalala masaa machache.
Unaojielewa. Amen. Tunaona damu ya Yesu pale msalabani. Ita damu ya Yesu ile ufahamu wako. Iachie damu ya Yesu. Baba, fungua ufahamu wangu. Nipe ujuzi, nipe uelewa. Nataka kutoka hapa, nisaidie ndugu zangu, nisaidie baba zangu, nisaidie mama zangu, nisaidie familia yangu. Mungu, nipe ufahamu, nipe ujuzi, nipe maarifa. Nataka kutoka hapa. Huyu mtu anajielewa, lakini na ugali anakuwa kweli kweli, yeye anakula kweli kweli. Sio ongeza, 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 kitafuta wewe. Ongeza haraka haraka hivi. Sema amina. Matonge makubwa makubwa, haleluya. Kama rais katafute. Amen. Sema vijana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Eh, Bwana Yesu. Damu yako ilimwagika pale msalabani ili mimi nitoke kwenye umaskini. Ninakuomba Baba, achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu. Fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, nipe kuona fursa, nipe kuona fursa, nipe kuona fursa, niuendee mji, niuendee mji, niuendee mji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kuwa mkia, nakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu, nakataa kuwa mkia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nifanye kuwa kichwa, nifanye kuwa juu katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Mama, punguza masaa kulala. Simama mpaka mwisho, nimeonea huruma. Ungesimama mpaka ndio ile ndani. Akili ikomae. Amen. Amen. Punguza masaa ya kulala. Punguza mchezo. Punguza matani, punguza mzaha. Utafanikiwa. Wanafunzi mko, maanisha kusoma. Maanisha nini? Hiyo ndio elimu yako, ndio jembe lako hiyo. Punguza masaa ya kukaa kwenye TV. Punguza masaa ya kukaa kwenye simu. Soma, tafuta maarifa. Kuwa na akili kubwa. Sasa hivi ni watu wenye akili kubwa. Amen. Wote mnakuja na vyeti vyenu, mmesoma chuo kikuu. Leta vyeti, unakuta ndio kwanza mwishoni, nani ndio kidogo tu ufeli. Unaweka pembeni. Akiangalia unakuta kitu kimekaa vizuri. Amen. Kinyonge mnyonge na yake nini? Akiangalia mbele za Mungu kweli unamaanisha. Sasa kama kuna kwenye unaruka ruka ruka unatokea. Maanisha kusoma. Amen. Penda Mungu hata sababu. Natembea. Juzi nilikuwa kutoka baharini, nakuta binti mmoja ameshika daftari, yeye anasoma huko anatembea. Nikasema kama ufahamu binti ana Mungu akufahamu. Ametoka kule Asia, amechelewa, yaani anasoma, anatembea huko anasoma. Wakati wengine baba anacheza na wenzake. Yeye yuko tu busy. Anasoma, anasoma na yeye. Hana muda wa kupoteza. Huyu mtu anamaanisha. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Yaani wewe kama unasoma alafu umekuwa chochote, ndio mimi mchungaji nahitaji hela, nimesema nitauza suti zangu, usome yoyote uko hapo unasoma. Usije ukasema nimeshindwa kusoma kwa sababu sina si viatu, sina si begi, vitu na wewe unakununulia. Lakini soma maanishe. Maanisha. Amen. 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 Ni muda wa kucheza, au muda wa kupoteza. Bwana asifiwe sana. Basi unaenda mbele za Mungu, anaona mtu amemaanisha kweli. Hata kusema Mungu akusaidia, anakusaidia, amsaidieje? Unakoroma tu. Wahi kulala, wahi kuamka. Amen. Wakati nchi imetulia. Hata wale ambao wanapiga muziki mpaka asubuhi saa 7 saa 8 na yenyewe imeshalala. Utasoma, akili yako itatulia. Panga mipango yako muda huo. Amen. Soma, omba, weka mikakati yako, alafu naanza siku na Bwana. Akili imekaa fresh. Amen, amen, amen. Piga Yesu makofi kama naongea na mtu hapa. Haya ndio maombi yangu. Naombea Mungu tupatikane watu wakuu wa Mungu hapa. Watu wakuu wa Mungu hapa. Mungu anatupa miaka michache mbele. Ndio maombi yangu. Tumeacha kulala, tunaenda baharini na niombea kanisa la Mungu kwa Mungu wafanikishe hawa, wafanikiwe wafanye biashara, ili Mungu akufanikishe, wacha kulialia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Akufanikiweje wakati tunaomba maombi yakija anadunda? Alikuwa kuna mtu anadharau kazi. Anadharau kazi za watu.
Amen. Si kwa nini anaelewa kwa ukali mkubwa namna hii. Bwana akupe kuyaona haya katika jina la Yesu. B pale B, usipokuwa na ufahamu hauwajibiki. Usipokuwa na ufahamu uiwajibikii ardhi, yaani mbegu ianguke ife kwenye mabano, huwezi kupata maisha ya heshima. Narudia tena, andika hii ya muhimu sana. Usipokuwa na ufahamu uiwajibikii ardhi kwenye mabano, mbegu ianguke ife, huwezi kupata maisha ya heshima. Uandike ya muhimu sana, ya muhimu sana. Usipokuwa na ufahamu uiwajibikie ardhi kwenye mabano, mbegu ianguke ife, huwezi kupata maisha ya heshima. Huwezi kupata maisha ya heshima, huwezi. Kwa kuwa umekataa kuwajibikia ardhi, umekataa, ardhi haitakupa chochote, hautafanikiwa unakokwenda. Maana umekataa kuwajibikia ardhi, haiwezi kukupa maisha unayotafuta. Lazima mbegu ife. Amen. Ipande mbegu ife, ndipo izae, ikuletee matokeo. Lazima ujitoe. Kuna wakati utapunguza masaa kulala, kuna wakati utapunguza kuvaa, kuna wakati utapunguza kula ili ufikie malengo. Kuna malengo hutafikia kama ni mkabanaji wa vitu, hautafikia malengo. Bwana asifiwe. Lazima ardhi iwajibikie. Unatembea unaomba, unatembea unaomba, zunguka tu mjini hapa, toka unatembea unaomba. Mungu, ni ardhi imenipa hii, katika jina la Yesu nateka ardhi, ardhi ya Dar es Salaam. Mungu, Kinondoni ni ya kwako. Jua Kinondoni ina kata ngapi? Tuko hapa, una kata ngapi Kinondoni? Unashangaa eh? Kata gani kwa Kirusu? Huijua lazima ukumbuke hapa. Amen. Soma. Penda kusoma vitabu vya waliofanikiwa. Amen. Ujue, tembea, izungumzie ardhi, iwajibikie. Penda kazi yako. Amka mapema, omba, jiombee. Mungu, natoka naenda ofisini katika jina la Yesu. Kama mchawi anawahi ofisini akoroge kiti chako, wanaosi wake. Amen. Wale wa kwanza ofisini katika jina la Yesu. Unamshangaa Yesu kwenye ofisi, nimekanyaga mteule wa Bwana. Bwana uko mahali hapa. Natamka kustawi, natamka fursa zote, nataka fursa zote hapo ofisini katika jina la Yesu. Ikitokea fursa ya kwanza, wa kwanza ni mimi. Kama ni mbili, moja ya kwangu. Kama ni nne, moja ya kwangu. Kama ni moja, ni ya kwangu. Haijalishi yuko mtoto wa bosi hapo, watakosana na baba yake usiku, alafu anakupa wewe kwa hasira, lakini umepewa. Yesu makofi. Si mtoto wa dada yake yuko ofisini, anakosana naye tu, Mungu anamkosanisha. Hapo sasa kwa sababu anataka kama anakukomoa. Na sikumbe namba fulani, kumbe ndio Mungu wewe kwa muujiza wako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata rais kuna watu wamepewa vyeo, si kwamba wanataka kuwapa, waliokuwa wanataka kuwapa walipokosea, akapewa tu mtu kwa hasira, kama nampe fulani, ndio katoka hiyo. Sema amina. Sema amina. Isemee kazi yako, isemee biashara yako, penda unachofanya, ndio ofisi yako, iheshimu. Usitafute mtu yote adharau, mwambie hapana, hapa ni ofisini kwako. Unawahi, unaweka mazingira mazuri, unaomba Mungu, niko hapa. Fanya hayo, fanya hayo, usidharau ofisi yako. Nafukuzwa kazi, tumechelewa kazini kweli, anatafuta kazi. Kuna mmoja amekataa kazi, ni injinia fulani, kataa kazi ya milioni 2, sasa ndo wakati mimi hana hata mimi. Siingilia hiyo mambo. Tu ndio tunaanza sasa, chukua hii nadhani baada ya mechi waona amekaa chini hana hela miaka 2 na sasa. Sasa kama sio kuroga na yale kuroga kafa kwa rafiki Mungu. Yote ndio tuliopo hii. Mtu anakataa kufanya kitu fulani wakati hata kwa nyumbani hana na watoto wake. Amen. Kama ungeweza ukafanya.
Pale alafu watoto wakae nyumbani, wakati na mipango mikubwa iko mbele, sawa na mipango mizuri, basi fanya hiki hivi huku, utatue tatizo la mkaa huku. Amen. Acha mkaa nyumbani, alafu utafuta hiyo nzuri unaitafuta wewe. Amen. Amen. Naongea na mtu hapa, naongea na Devota hapa, mtoto yuko na wana unaniongea huko. Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi kama umenielewa, mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa usipowajibikia huwezi kupata maisha ya heshima. Kama hauwezi kuwajibikia kazi ulionayo unaisahau, kupitia huko huko ndiko watu wanatoka. Basi nani mkufa mtu pao wanasema ameanza kwenye ualimu. Majaliwa kaanza kwenye nini? Kazi ndogo hiyo. Katoka huko kaenda. Amen. Unaanza huko, anzia huko huko, Mungu atakutokea. Yeye ni Mungu, haleluya. Penda kazi yako, iombee, kuwa mwaminifu. Anzia hapo hapo, Mungu atakutokea hapo katika jina la Yesu. Lakini usikae bila cha kufanya, hapana. Ni dhambi kubwa kudharau kazi wakati huna kazi. Na usisahau kazi ya mtu. Amen. Amen. Sababu hali kwako ni maisha yake, mheshimu. Amen. Na ipende, na ithamini. Ukithamini itakutoka. Unaanzia na wewe shida unafanya wewe ni kama mimi wakati fulani nasema sikiliza. Ah, ngoja niache kama shida langu basi basi. Tutatoa wakati mwingine. Haleluya. Kiambie kitu ambacho ukipendi kwamba ni kweli nakula lakini sio kwa ndoto yangu. Amen. Ni kweli nimekaa kwenye nyumba hii. Najua hapa naanzia sio ya ndoto yangu. Amen. Sio ya ndoto, sio ya ndoto. Ni kweli nimemiliki gari, lakini sio ya ndoto yangu. Amen. Ni kweli nafanya hiki, lakini hiki nafanya tu siku ziende, ila sio ya ndoto yangu. Ndoto yangu ni kufika pale, ndoto yangu ni kufika pale. Hiyo ndiyo ndoto yangu, na sitakufa kama sifikisha malengo yangu. Haijalishi leo niko wapi, hapa sio mahali pa ndoto yangu. Na ndio kuna mahali naenda, na ndio kuna mahali naenda, na ndio kuna mahali naenda, na ndio kuna mahali naenda. Hapa sio mahali pa ndoto yangu. Yesu siwezi kupapuuza, nitapaheshimu kwa sababu leo pamenifaa, lakini si kwamba naipenda. Huwezi kufanya, ni kweli haikupi matumaini mazuri, lakini imekusaidia kuishi mjini. Usidharau hiyo kazi, ingawa sio mahali pa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Tuweka na mchungaji, sasa nimefurahi, maana hii ni sehemu ya ndoto yangu. Yaani moyo wako umefurahi, maana amefika kitu ambacho ni sehemu ya ndoto. Yaani ukipata sehemu ya ndoto yako, wala uona manunguniko, wala ulalamiki, hata mtu anataka vizuri, hata unapenda maji ya hili, si ya hili ndoto yako kinywa, hata kuja mtu na uhai kubwa kama nyumba, ndio kunywa tu, lakini nimepata hii yangu ndogo, sehemu ya ndoto yangu, ndio sehemu ya ndoto yangu. Watu mmoja nili hapo, huyu na sentera, huyu na ndege, yeye sehemu ya ndoto yake ilikuwa ni gari fulani. Haleluya. Ilikuwa ni nyumba fulani. Haleluya. Amefikia hapo. Pia hapo sikubali kufa umefikia sehemu ya ndoto yako. Amen, amen, amen. Sema ndoto yangu washirika 100,000 kuendelea mbele. Ndio sema ndoto yangu. Hapa wote ni washirika, wote ni mashemasi. Nilisema nitakuwa na kanisa, mashemasi na viongozi ni 10,000. Alafu tunaanza 11,000, ila huyo mshirika anaanzia hapo. Sawa sawa. Halo. Nimesema viongozi wangapi? Viongozi wangapi? Yaani hao ni viongozi, hapo kuna wazee, hapo kuna wachungaji, hapo kuna mashemasi 10,000. Sasa tunaanza kutafuta washirika sasa. Najua amejipanga. Nikaona kuna mtu amekuja, ameletwa, pia aleta aibu kwa kanisa, amesambaratika. Aje ofisini avue nguo apige kelele. Mchungaji kanipaka. Kama ile rekodi. Mungu tangaza mwisho tangu tutafikia hatima. Wako wengi tutafika. Pamoja na Bwana tutafika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiache kuomba. Usiache kuomba. Hujafika sehemu ya ndoto yako.
Kuna maisha Mungu anataka kufikisha, usirizike. Kuna sehemu nataka ufike. Kama hujafika umesita kufa mpaka lazima. Daudi alipokwisha kutimiza kusudi akalala mauti. Unalaleje wakati hujafikia sehemu ya ndoto yako? Mpaka ufike kwenye sehemu ya ndoto yako. Nasema na mtu huko hapa, ulikuwa umekata tamaa, haijalishi unaishi wapi, haijalishi unakaa wapi, haijalishi ukoje, lakini kuna ndoto yako iko, kuna mahali unataka ufike, nami nakwambia hautakufa katika jina la Yesu. Utaishi ufike sehemu ya ndoto yako, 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 ya ndoto yako. Hautakufa, hautakufa na sitakufa. Wapange wanapopanga, waje wanapokuja, hata wakifanya wakakimbia wote, nitabaki mwenyewe na Yesu, kwa sababu nimeitwa kumtumikia kusudi katika jina la Yesu aliye hai. Lazima tusimame katika kweli, haijalishi vikwazo viko vingapi mbele yako. Nikwambia stendi ya uwawi, stendi gani mpaka mwisho wa picha, kama umekodiwa sasa tete kameondoka, stendi mwenyewe inapigwa nyumba, alafu wote nafikia wamekufa, anatoka pale anajiburuta, anaponea pale stendi. Halo, wewe ndio stendi wa picha lako. Haleluya. Wengine wote wanaokuja wamealikwa tu, wataondoka wao, utabaki peke yako mpaka picha liishe. Usiogope, usiogope. Wewe ndio stendi wa maisha yako. Haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi itachukua muda gani, lakini hutakufa mpaka umefikia hatima ya ndoto yako. Wewe ni kijana unasoma, usiogope. Haijalishi una kodi, haijalishi una ada, unataka kuwa daktari, utafika tu. Yaani si sifi bila kuwa daktari. Ukitaka utakufa, anaitwa Doctor so and so. Haleluya. Haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini utafikia hatima ya ndoto yako. Ni ipi? Ikamata hiyo. Haleluya. Kila mmoja ana ndoto. Wapinzani wengi, lakini nakwambia sifa tadhiki leo. Nilimsikia na kwenye maombi ya siku 40 36 nalala porini, mchana alikuja akaniambia itakuwa sijui miaka mingapi. Haleluya, haleluya. Iwe ni ya kupewa, iwe ni ya kutengeneza, iwe ni ya nini, lakini nitamiliki. Hata ikiwa mbovu nitaileta ikae nyumbani kwangu. Yeah. Walikuwa wataiona. Bwana asifiwe. Lakini kuna kazi kubwa. Kasi wanasema nasali chini ya mti. Chini ya nini? Umefukuzwa kwenye kanisa. Uko chini ya mti. Unakaa porini. Mvua imefukuzwa siku 36 bado msimamizi nilikuja mvua ya hatari nikakimbia. Nikaishi maombi hapo. Siku 36 mchana alikuja. Nimesikia. Haleluya. Kanipa ahadi ya mambo mengi. Najua hajawahi sema uongo. Najua hajawahi kudanganya. Ahadi yake ni kweli. Haijalishi leo sina chochote, nakwambia sitakufa. Nitaishi. Bahari yangu, milima yangu mpaka kieleweke. Haijalishi watainuka wengi wa kupinga. Haijalishi utakataa au hutaki. Lakini nimekuambia sina mpango wa kufa leo wala kesho mpaka nimetimiza kusudi katika jina la Yesu. Shika agano la Bwana. Kataa kufa kizembe, hapana. Simamia usife hujatimiza hatima ya ndoto yako. Haijalishi unapitia changamoto ngapi, haijalishi unapitia vikwazo vingapi mbele yako, lakini nakwambia yuko Mungu wa miungu anayefanya njia mahali pasipo na njia. Ipo siku atakujia, atafanya njia. Nimependa maombi ya leo, anasema walipokuwa wakiteswa sana ndipo walipoongezeka. Haleluya! Kuna mateso hayakuzuia kuongezeka, pamoja na kwamba waliteswa sana, lakini mateso hayakuzuia kuongezeka, hayakuzuia kuongezeka, ndipo walizidi kuongezeka, ndipo walizidi kustawi. Haleluya, haleluya! Mateso yako hayazidi kuongezeka kwako. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unawaza nini, haijalishi ukoje, lakini Haijalishi umechelewa muda gani, masaa mangapi, utafikia ndoto yako. Kaa kwenye ndoto yako, usitoke hapo, usitoke hapo, usitoke hapo. Kama sio wewe, watoto wako. Kama sio watoto wako, wajukuu zako watafikia ndoto yako. Haleluya, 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 haleluya. Huwezi ukaomba, huwezi ukaomba, huwezi ukaomba ukaondoka, lakini maombi hayajafa. Atainuka mwanao kule aliko, atashika, atafikia ndoto yako. Anaweza kaa sio mwanao, atainuka mjukuu, lakini wewe omba tu, wewe omba tu mpaka ufikie hatima ya ndoto yako. Kama sio wewe, atainuka mwanao. Kama sio wewe, atainuka mjukuu. Kama sio mjukuu, itainuka kitukuu, itaenda na maono ya babu yao. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uishughulishe ardhi, lazima uzungumze na ardhi, ufikie hatima maisha yako. Bila hivyo utakufa kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe. Sikubali kufa kizembe kwa BP, kwa pressure, kwa sababu ya maisha unayokutana nayo. Hivyo ni vikwazo tu. Kuna kivundo, wangapi wanajua kimbunga? Tunajua kimbunga kikija. Hata safari ya kimbunga kikija, inama kipite. Kikipita kimechafuka, unachukua kitambaa unajikung'uta, safari inaendelea. Amen. Amen. Inawezekana ikaondoa na mabati na nini, hakifanyi maisha ishie hapo. Bati limeondoka, tatafuta nyasi niweke, maisha yaendelee. Siwezi kuwa bati limeondoka. Amen. Maisha yanaendelea. Pigie Yesu makofi. Vimbunga kwenye maisha vipo, visizuie safari yako, visizuie safari yako, visizuie safari yako, visizuie safari yako. Bwana kutendee mema kwa jina la Yesu. Bwana kutendee mema kwa jina la Yesu. Ufikie ndoto yako, ufikie ndoto yako. Haijalishi watu wanakuonesha, haijalishi jamii inakuonesha, lakini ndoto ni ya kwako. Aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake, hivi ndivyo alivyo. Sio nionavyo mimi, sio aonavyo mke wako, sio aonavyo mume wako. Kama yeye aoni unavyoona, unachoona wewe, hivyo ndivyo ulivyo. Mungu haangalii alichoona mchungaji, Mungu anaangalia ulichoona wewe nafsini mwako, hivyo ndivyo ulivyo, na ndivyo itakavyo kuwa. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najiita mimi dokta fulani. Hey, hey. Dokta wewe hapo dokta. Hey, hey. Ah. Usimsikilize, mwambie sawa. Nakuomba usife. Haleluya. Nakuomba Mungu akuweke. Nakuomba Mungu usishukie. Unaongea ndoto yako ni mchungaji naye ana njaa. Hata baskeli. Sawa, wewe sema tu. Lakini nakuomba usife. Nakuomba usife. Bwana akuweke. Huyu yaone haya tunayozungumza. Wacha adui zako wasife. Wakae tu. Hao wanaosema tuone, tuone kama atafanikiwa, tuone kama lele. Waambie hamna shida, naomba mkae muone wanangu wakikua, muone maisha yako yakibadilika. Mungu waache waone hayo mema. Haleluya, haleluya. Usipambane nao, usipambane nao. Biblia imesema maana aonavyo mtu nafsini mwake, hivi ndivyo alivyo, sio aonavyo jirani. Haoni unachoona wewe. Na kama hutaki kusema kaa nacho. Na kama una moyo mdogo utapigwa marungu ya hatari. Kaa nacho moyoni. Andika, mwambie Yesu, ndio maono yangu. Ndivyo ninavyoona. Haijalishi leo napitia nini, lakini kwa maono haya Mungu, ikiwa nimepata kibali mbele zako, itakuwa kama ulivyosema. Nionavyo nafsini mwangu, hivi ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wazazi mnasikia, msishindane na watoto. Baba na maono haya, mtoto na maono haya. Mwambie hamna, hata kama nikataa. Asema hapo nataka yasome. Mwache asome. Akifika mbele ya safari ukatarudi huku. Ah, ndoto yako ni hiyo. Sio maana nao. Kama Mungu neno mwacha aende. Akifika huko, Mungu atamgeuza tu arudi kwenye mstari. Piga Yesu makofi. Haleluya. Nafikiri kwa leo ishia. Piga Yesu makofi.
Jumatano. Kwa hiyo nimeandaa ujumbe wa Jumatano, semina itaanza Jumatano, Alhamisi, Jumatano jioni, Alhamisi jioni, Ijumaa asubuhi saa 4 mpaka saa 7, Jumamosi asubuhi saa 4 mpaka saa 7 na Jumapili. Nataka upate package yote. Amen. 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 Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa Ijumaa utaendelea sehemu ya tano, ya nne, kupigiwa misumari mikononi. Ilikuwa na maana nini? Mikononi ilipigwa damu zikatoka. Maana yake nini? Tumeangalia tatu. Ya kwanza Gethsemane, ya pili mijeledi, ya tatu taji ya miiba. Amen. Tumeona kwa tunaangalia, lakini bado kuna maeneo mengine manne yamebakia. Tuweza kuona maeneo haya yalikuwa yanamaanisha nini. Alafu utaona ambavyo hata wakati unaomba utaomba kama mnyonge, maana Yesu alishalipa gharama ya wewe kuwa hapo, ya wewe kutoka hapo ulipo. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Mwambie Mungu kitu ikiwa umejifunza. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umenifunulia mambo ambayo ufahamu wangu haukujua. Ulisikia tu Yesu alipigwa msalabani Gethsemane, ukweli maana yake, lakini Mungu amekupa ufahamu huu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo umetupa, tuendelee nalo na kujifunza ufunuo uliopo, ufunuo uliopo kwa damu ya Yesu, ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba, ufunuo wa damu ya Yesu iliyomwagika katika maeneo saba. Mungu, katika jina la Yesu, tupe kuyatembea nayo, tupe kuyaishi, tupe kujifunza kwayo. Asante kwa sababu hatutakufa bila kutimiza kusudi. Tunajua Bwana ulimwaga pale msalabani, Gethsemane damu ilimwagika, wewe ulipigwa mijeledi, taji ya miiba kichwani, Yesu ilimwagika ili kanisa lako lifunguliwe. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, achilie ufahamu mpya wa kuendea mji, wa kuendea mji, wa kuendea mji, wa kuendea mji. Natamka neema ya Mungu, natamka akili, natamka ufahamu, natamka maarifa ya kimungu ndani yako ili kuendea mji. Asante kwa madhabahu ya wana wa Sayuni, ya wana wa Sayuni, tunajificha ndani ya damu ya Yesu. Mkono wako ukawe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen.